Na katika kisa ambacho kimewaacha wakazi wa kijiji cha Chebior kaunti ya Elgeyo Marakwet kule wakijiuliza maswali mengi, mwanamke mmoja amewatoweka ama ametoweka katika mazingira ya kutatanisha na hata kukosa kuhudhuria mazishi ya binti yake ambaye aliuawa kinyama. Marehemu Viterline Jemutai ambaye aliuawa kwa kudungwa kisu mara kadhaa alikuwa mwanafunzi wa kidato cha 3 katika shule ya upili ya Chebior. Sasa polisi wameanzisha msako wa kumtafuta mama ya marehemu huku wenyeji wakitafakari mikasa ambayo imeandama familia ya mwanamke huyo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Marehemu Viterline Jemutai aliuawa tarehe 20 mwezi Oktoba wakati akijiandaa kwenda shuleni. Na baada ya mauaji ya Viterline, sasa mama yake ametoweka katika mazingira ya kutatanisha.
Nikasikia tu nduru kutokea kwa room ya watoto. Akapiga nduru, "Ui mama kitchen, kuna mtu ananidunga." Tukaamka na mzee yangu, kufika kwa room anaendelea kumdunga.
Na akaua kwa nini? Sijui hii ni mrobotekani ya mtu hiyo. Tunatafuta hiyo mtu mpaka tufanye maneno. Sasa Mungu saidia sisi. I believe in God Jesus Christ.
David Kipsang Tarus, mwanaume anayedaiwa kutekeleza mauaji hayo, anasemekana kusafiri kutoka kaunti ya Nandi na kutekeleza unyama huo. Haijabainika ni kwa nini alifanya kitendo hicho.
Huyu msichana alipokuwa na mimba, nikampeleka kwa rafiki yangu mwingine mwenye alikuwa Nandi. Sasa sijui kama alienda huko wakaongea wakasikizana na huyu kijana ama ni aje, kwa vile alitoka huko sehemu penye nilikuwa nimepeleka huyu msichana.
Wakazi wanasema kuwa baada ya mauaji ya binti yake, Bi Gladys Chumo alikumbwa na huzuni mkubwa, na huenda hali hiyo ndio iliyompa msukumo wa kuondoka nyumbani asiweze hata kurudi kuhudhuria mazishi ya binti yake.
Wiki ya mwisho ambayo tulikuwa na huyu msichana hakuweza kutuambia jambo lolote.
Mpaka sasa yako kituo cha polisi cha Kapsoya ambapo tunangojea apikishwe kotini alafu tuambie kwa nini alifanya ile jambo.
Na sasa jitihada za kumtafuta Bi Chumo zingali zinaendelea, lakini dalili za kumpata zinazidi kudidimia. Huku mamia ya waombolezaji wakifika katika kijiji cha Chebior kuomboleza maisha mwenda zake Viterline Cheruiyot aliyeuawa kwa njia ya kutatanisha, wanaimani kwamba idara zinazohusika sasa za usalama zitawajibika pakubwa. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Chebior, kaunti ya Elgeyo Marakwet.